Mwanadamu ni kiumbe wa kitabia, anazaliwa kama wanavyozaliwa viumbe wengine. Kasoro yake ni moja tu, hapati mambo ya kitabia kama wanavyopata viumbe wengine. Yupo ndege moja anaitwa bundi, na huku Tandika anaitwa bundi hivyo. Bundi kitabia hulala mchana na huamka usiku, hutafuta chakula usiku na hufanya matembezi usiku. Anafanya hivyo yeye, mwanaye, mjukuu wake, kitukuu chake. Hana darasa, hana mashehe, hana tuition program. Kila anayezaliwa anarithi tabia hiyo. Bundi nilomtaja ni wa Tabora, lakini kumbe Watandika naye anafanya hivyo hivyo. Hawana mawasiliano, lakini jaribu kufanya hivi: uwe Mzaramo, uwe mwanamke wa Kizaramo, mtashaka mtazaa Mzaramo safi kabisa. Mtoto kama huyo wa Kizaramo mpeleke China, arudi hapa akiwa na miaka 20, ataongea Kichina, atafikiri Kichina. Wataalamu wanasema hata njozi usiku ataota Kichina. According to psychologist, huyu ni Mchina, sio Mzaramo tena. Wapi kayapata hayo? Ameyapata katika msingi wa malezi na urithi wa kitaaluma aliopewa. Ili watoto hawa wawe Waislamu, walitegemea sana wakati wanaingizwa tumboni mwa mama zao, maandalizi ya Uislamu kama yalikuwepo. Darasa hili amelisema ustadhi, malezi yanaanza toka katika ujauzito. Tukafundishwa na Uislamu, mtoto akizaliwa, kitu cha kwanza aadhiniwe adhana. Kina mama wengi hamfanyi hivyo kwa hofu kwamba mimi siko tahara, kama vile mmeambiwa kusoma Qur'ani. Kumwadhinia mtoto na masuala ya tahara mambo mawili tofauti. Mzazi akizaa mwanawe amwadhinie pale pale kabla hajafanya jambo lolote, aseme namsubiri baba yake, na hasa mke wa shekhe hapa, na mke wa shekhe kapata zawadi hapa, kwa kujua baba wa mtoto huyo ndio mwalimu wa darasa, ukamsubiria aje amwadhinie, hayo ni makosa. Huyo mtoto huyo anaanza kupata taarifa tofauti badala ya kupata kalima tauhidi. Wataalamu wanasema mwanadamu huzaliwa dhaifu sana, lakini kuna vitu anazaliwa vikiwa kamili. Akipewa roho na uhai, hakuna roho toto, wala hakuna roho mtu mzima. Roho ni roho tu. Muda wa kuwa kazi yake ni kusimamia uhai. Katika maumbile kuna kitu kinaitwa amigdala. Amigdala huhifadhi kila taarifa muhimu ya mwanadamu. Ukimwadhinia kwa sababu makuzi ya ubongo kama control box na makuzi ya akili katika moyo wake havijafanya kazi sawasawa kwa udhaifu wa maumbile mengine, neno hilo huhifadhiwa kwenye amigdala likasubiri ukomavu wa vitu vingine. Siku akisikia adhana naye amekuwa, adhana ile inarudi kule kwenye amigdala yake, alikwishaipata mwanzoni mwake kuja hapo ulimwenguni. Kama hukumtayarishia jambo hilo, adhana hiyo haikliki mahali. Una kazi kubwa sana ya kumfundisha neno la Mungu. Mwalimu hapa kasema al-ummu madrasa, mwalimu mwanamke ni madrasa. Ukimwona mtoto muongo muongo, jua mama yake. Ukimwona mtoto ana matusi, jua mama yake. Inakuwaje? Ali kimya.
Ali kimya, we Ali, naam, nyoko. Unaelewa vizuri? Kwa usione umekasirika, uko darasani unafundisha, na yeye huyo mtoto hivyo hivyo akimwita mwenzie Huseni, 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 nyoko, atafanya hivyo hivyo. Kafundishwa kutoka wapi? Kutoka kwa mama yake. Kwa hiyo mama ndiyo mwalimu wa kwanza wa mwanadamu. Akiwa bwege, lazima wote tutakuwa mabwege. Akiwa mjuzi, wote watakuwa wajuzi. Na mtoto hapa ndipo anapoandaliwa. Mtoto huyu mpe baba yake, mpe nusu saa tu, atakuwa kachoka, hana hamu, na ukirudi baada ya nusu saa inaweza ukachezea makofi. Akikaa na huyo mtoto hajajisaidia masaa matatu, atamsifu sema mtoto mstaarabu sana huyu, anajua yuko na mashehe, sio kujikojolea kojolewa ovyo. Mama yake akikaa naye muda huo hajakojoa, akili inagonga, mwanangu mbona hakojoi au hashibi? Unaona swali la mama, huyu mtoto mbona hakojoi au hashibi? Baba yake huyu mtoto mstaarabu. Unaona tofauti hiyo? Mama anaangalia makuzi ya kimaumbile na mahitaji ya mtoto. Akijikojolea mama anafurahi, mwanangu kashiba, ndio maana anapata mkojo. Akijikojolea baba anaona mtoto mshenzi huyu. Ukimwachia baba yake huyo mtoto atamharibu. Pamoja na kuwa ni baba yake. Kipindi hicho ni kipindi cha mama, ni kipindi cha malezi cha kumwandaa mwanadamu kuwa mwanadamu. Lakini mwanamke asiwe bwege.